Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu kumpa neema na kibali tukiwa tumebakiza masaa machache kumaliza mwaka huu wa 2024. Siku ya leo natamani nifanye maombi pamoja na wewe ili tuende salama mwaka wa 2025. Mwaka wa 2025 uwe ni mwaka wa baraka katikati ya maisha yako. Kabla hatujaingia kwenye maombi, nitasoma kitabu cha Yeremia sura ya 33, nitasoma ule mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini katikati ya mwaka huu wa 2024 umepitia mambo makubwa na mazito, na mambo mengine umekuwa huyaelewi. Basi tunapoelekea kumaliza mwaka huu na zikiwa yamebaki masaa machache, tutakwenda kumwambia Mungu apate kutuonesha mambo yaliyofichika, yaliyo sirini, ili Mungu aweze kuyafunua na kuyafichua. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi, nina kila sababu ya kulinua jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto wako huyo Bwana. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya kijana huyo. Asante jemadari wa vita kwa ajili ya baba huyo. Asante Bwana mabwana kwa ajili ya mama huyo, mfalme wa amani. Tunakushukuru Mungu, maana Mungu umetulinda, umetupigania Mungu tangu tumeanza Januari, mfalme wa amani, na hatimaye sasa tunakwenda kumaliza mwaka huu, mfalme wa amani. Baba wa rehema, sifa na utukufu zina wewe jemedari. Tunaomba kibali wewe Bwana, tuitikie nasi tunakuja mbele zako mfalme wa amani. Tunahitaji neema yako na kibali Bwana. Tazama hata msikilizaji anayesikiliza, jemedari wa vita, ukamtembelee majira haya. Yuko mwanamke yule, yuko baba yule Bwana, analia, anatamani kukuona wewe Jehova, anakutana mambo mazito na magumu, lakini uko jemedari wa vita unayeweza kutusaidia, unayeweza kutuponya, mfalme wa amani, maana wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine zaidi yako. Inakwenda kinyume na kila madhabahu za kuzimu, inakwenda kinyume na kila malango ya kichawi, inakwenda kinyume na kila roho za kuzimu ambazo zimeshikilia maisha ya watu. Inavunja vunja kwa mamlaka ya damu yako Yesu Kristo, maana Mungu unaweza, unatenda, maana Mungu unafanya, jemedari wa vita. Tunakwenda kuelekea 2025. Baba, tembea mwenyewe, utusaidie mfalme wa amani. Baba, msaidie mwanamke yule mfalme, msaidie baba yule jemedari wa vita, anapitia mambo mazito Jehova, anapitia mambo magumu, lakini uko Yesu mwenye nguvu. Ninaamini ya kwamba Mungu unakwenda kumsaidia, unakwenda kumlinda, unakwenda kumfunika. 2025 Bwana ni mwaka wa mafanikio kwake, ni mwaka wa baraka kwake. Ninakwenda kinyume na kila vizuizi, tunaondoa viambaza vya kishirikina, tunaondoa viambaza vya kichawi kwa mamlaka ya damu yako Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu unaweza, unafanya mambo ya ajabu, unatenda mambo ya ajabu. Tunaomba Mungu usiku wa leo, simama jemedari wa vita, malaika wa zamu akasimame, malaika wa zamu akasimame mfalme, maana kuna mwingine zaidi yako. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, maana Mungu unaweza, maana Mungu unafanya, maana Mungu unatenda. Wako wengine pia ni wagonjwa, wako vitandani Jehova, majira haya jemedari wa vita wakapokea uponyaji, ukawaponye mfalme wa amani. Mkono wako Bwana ukawaponye, mkono wako ukawaponye mfalme wa amani, maana Mungu unaweza, unaweza Bwana wa mabwana. Tunaamini ya kwamba Mungu unakwenda kutenda mambo ya ajabu, unakwenda kufanya njia pasipo na njia. Mungu ninakuamini, umefanya mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Tunasema asante kwa wema wako Baba wa rehema. Tunaamini ya kwamba Mungu unakwenda kutulinda, unakwenda kutuvusha, unakwenda kututembeza salama 2025. Baba mfalme wa amani, ninajiashiria mikononi mwako mfalme, ninajiashiria mikononi mwako mfalme wa amani, kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, kwa mamlaka yako makubwa yenye nguvu, tunaamini ya kwamba huwezi kutuacha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, pokea uponyaji msikilizaji.
Amen.